Nimekuleta hapa nataka nithibitishe yale maneno yenye nasikia, mimi hapana, hajaridhisha kwamba nasikia tetesi kwamba wewe ni mjamzito. Mimi nimegharamika pesa nyingi sana, siwezi kubali.
Na kuendelea mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amesema serikali imeweka mikakati ya kuiuza Kenya ili kuongeza idadi ya
Eunice, umesema unaumwa na wapi?
Kichwa,
Aha.
kiuno,
Sorry. Umesema na tumbo?
Kiuno, mabega na mwili wote, yani tuseme.
Mhm.
Kupitia muungano wowote kuweka nchini Kenya kujihusisha katika masuala ya nchi hiyo.
Sababu nasikia kwamba wewe ni mjamzito na mimi nimeng'ang'ana ili wewe usome, lakini hapana, sijafurahia kabisa maneno niliyopata kwa jirani.
Hakuna bunduki itakayotoka nje ya nchi yetu itakayotunufaisha.
Inabidi nithibitishe mwenyewe, sitaki kusikiza mambo mengine. Acha ningoje daktari, yeye ndiye atatupatia jibu lake kamili.
Jumuiya ya Afrika na Umoja wa Mataifa inapaswa kufahamu.
Maanake sasa nini la kufanya?
Tourism is peaking and Kenya is emerging as one of the favorite destinations for cruise ships.
Daktari ndo atatupatia majibu kamili kama kweli wewe ni mjamzito ama nakusingizia. Siwezi kubali, nimepoteza pesa nyingi sana.
Ilikuanza lini?
Na siku 3.
Siku 3. Ulienda ulipata dawa mahali popote?
Nilinunua dukani lakini hazikusaidia. Nilienda dukani nikanunua lakini hazikusaidia.
Ulinunua Ulinunua dawa gani?
Na unauma.
Kama vile umesema ilianza juzi.
Nilianza juzi kuamkia jana, so ndio nikapata maumivu yanazidi, ndio nikaona afadhali nikuje nimuone daktari nisaidia.
Ulinunua dawa gani?
Kaluma, Panadol Extra na mara moja.
Na sawa. Na kichwa nayo ilianza lini?
Tuseme zote zilianza siku moja, lakini sasa hii yenye imezidi ni ile tumbo na kichwa.
Eh. Sawa sawa. Sasa utaenda lab, utaenda kupimwa
Na tuelekee viwanjani, mtazamaji, kwa mechi ya Kenya kuelekea kuwania kifuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Ecuador itachezwa uwanjani Nyayo tarehe 22 Machi nzima.
choo ndogo, alafu utaniletea majibu. Unaweza niitia mwingine. Niitie Fatuma Eunice.
Katika eneo hili la Rafiki Taba. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 20 ni mwenye bidii ya kutwa, akifahamu fika kuwa kila gani amenyoosha na kufikisha hatua moja ya kufikia ndoto yake ya kujiunga na chuo kikuu.
Kwa pesa kupiga hesabu ile pesa ulipata kwa kitu, naiona kama total amount inayopata imefikanga 200,000. So Huyo ni mtoto la mmoja tajiri.
Mimi nimegharamika pesa nyingi sana, siwezi kubali. Nataka leo nikuutishe mwenyewe, daktari ataniambia kama wewe ni mjamzito ama la. Sitakubali mengine mwenyewe, sitaki kusikiza mwingine. Acha ningoje daktari, yeye ndiye atakupatia jibu lake kamili. Maanake
Akundu wande wana ipo ipo.